Tunafahamu na wote tumesikia elimu bila ada. Kuna baadhi ya watu wanadhani ile ada ni ndogo sana, na wengine wanadhani kwamba pengine kuondoa ada kuna madhara katika elimu. Lakini tukumbuke tulivyoanza tu, serikali ilivyoanza kuondoa ada kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha nne, tulishangaa wanafunzi waliosajiliwa mashuleni idadi iliongezeka kwa ghafla sana, kuonyesha kwamba kumbe tulikuwa tunaacha baadhi ya wanafunzi wanashindwa kwenda shuleni kwa sababu ya ada hiyo. Mheshimiwa Rais alivyoingia madarakani, mara moja aliamua kuongeza elimu bila ada kwenda form 5 na form 6, na vile vile kuondoa ile ada ya mitihani ambayo kwa kweli inanufaisha familia nyingi ambazo vinginevyo baadhi ya wazazi walikuwa wanajaribu kushawishi watoto kwamba jitahidi usifaulu sana kwa sababu sina hela za kupeleka shuleni. Tunamshukuru sana rais wetu na tunamshukuru sana waziri wa fedha kwa kutekeleza maagizo hayo. Mengine tunajua, kwa mfano ongezeko la mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu. Tunajua kwamba wakati Mheshimiwa Rais alivyoingia alikuta ni bilioni 464. Hakuacha nyongeza iende progressively. Jump kubwa imeshafanyika sasa hivi, mikopo ya elimu ya juu imefikia bilioni 731. Huo ni ongezeko kubwa sana, lakini zaidi ya hapo katika bajeti hii inabeba ongezeko la fedha ambazo wanafunzi wanazipata kwa siku kutoka shilingi 8,500 mpaka shilingi 10,000, na haya yalikuwa maelekezo mahususi ya Mheshimiwa Rais baada ya kukutana na uongozi wa wanafunzi wa elimu ya juu. Kuna kitu kingine ambacho kinaonekana ni fedha kidogo sana, Samia Scholarship. Mnakumbuka wakati tulivyokuja hapa mwaka jana kuomba fedha hapa, tuliomba tutenge fedha kwa ajili ya kutoa scholarship kwa wanafunzi wanaofanya mtihani wa form 6 kupitia baraza la mitihani, wafaulu vizuri sana kwenye masomo ya sayansi na wakubali kwenda kusoma science, engineering au medicine. Mlipitisha waheshimiwa wabunge hapa. Tumeiweka ile sisi baadaye wizarani tukasema tuite Samia Scholarship. Ni bilioni 3 tulipitisha mara ya kwanza. Sasa hivi tumetengewa tena fedha nyingine. Kwa hakika imetushangaza jinsi ambavyo wanafunzi sasa hivi wanaonyesha mwamko mkubwa wa kusoma masomo ya sayansi. Na taifa haliwezi kuendelea bila kuwekeza katika sayansi, teknolojia na ubunifu. Kwa hiyo hata hilo nashukuru sana waziri wa fedha kwa sababu maelekezo ya kutoa fedha hizi kwa ajili ya scholarship yalikuwa maelekezo ya rais wetu. Kuita Samia Scholarship yalikuwa maelekezo tuliamua sisi wenyewe. Vile vile hii ni budget ambayo inaenda kutekeleza kazi ya ujenzi wa zile kampasi mpya za vyuo vikuu katika maeneo chungu mzima ambayo yalikuwaga hayana campus ya vyuo vikuu. Mikoa kama Tabora, mahali kama Singida, sehemu kama Tanga. Mikoa yote hiyo sasa hivi itaenda kuwa na kampasi za vyuo vikuu. Tunaenda kutekeleza ujenzi wa vyuo vikuu 14. Mchakato inaenda vizuri sana. Kuna mchakato mrefu kidogo katika taratibu hizi na World Bank, lakini tunaenda vizuri na utekelezaji wake umebebwa na bajeti hii. Ndio maana naomba sote tuiunge mkono na tuiunge mkono kwa 100%. Ni bajeti hii inayotusaidia kwenda kuendeleza ujenzi wa vyuo vya VETA ambavyo tunavijenga katika nchi nzima katika takriban wilaya 64 pamoja na chuo cha VETA cha mkoa wa Songwe. Najua wabunge wengi wote ni wanufaika, wanafahamu ujenzi unaoendelea kule sasa hivi, na waziri wetu wa fedha kwanza mwaka jana alipewa maelekezo na rais wetu tena baada ya bajeti ya Wizara ya Elimu kwamba hebu kaongeze ujenzi wa vyuo vya VETA, na sasa hivi ametenga fedha za kutosha kwa ajili ya kuendeleza ujenzi huo. Tunampongeza sana waziri wetu huyo kwa kutekeleza maelekezo ya rais wetu. Tumeona katika bajeti hii kilio kikubwa kutoka kwa waheshimiwa wabunge kwamba tuanze kuangalia wanafunzi wanaenda vyuo vya kati ambavyo tunasema vinatoa elimu ya amali, yaani mafunzo ya kazi moja kwa moja, ili wanafunzi wengi waweze kumudu kwenda kusoma kule. Waziri wa Fedha ametenga fedha kwa kuondoa ada katika baadhi ya kozi wanafunzi wanaotoka kidato cha 4 kwenda kusoma DIT, kusoma Arusha Technical na MUST. Kwa hiyo wanaweza kaenda kasoma kule bila ada. Tunapongeza sana Wizara ya Fedha na maelekezo ya rais wetu. Ni mwendelezo wa kukuza elimu ya amali ambayo katika moyo wa mageuzi ya elimu na kadhalika, kuanzisha programu ya kutoa mikopo sasa kwa vyuo vya kati, vyuo kadhaa vya kati ambavyo ni ubunifu mwingine umeletwa na wizara yetu ya fedha kutekeleza maelekezo ya rais wetu. Sasa napenda kusema kwa upande wa mageuzi ya elimu, bajeti hii vile vile imebeba bajeti ya kuanza safari ya mageuzi ambayo tumekuwa tukiyajadili hapa. Mageuzi haya kama mnavyofahamu yalikuwa na maelekezo mahususi ya rais wetu. Alianza alivyoapishwa tu, nadhani wakati alifanya mabadiliko kidogo katika baraza la mawaziri, alianza kuelezea anachotaka kuona katika elimu. Siku hiyo alikuwa anapitia wizara moja hadi nyingine. Wakati huo Mheshimiwa Profesa Ndalichako alikuwa waziri wa elimu, anasema hapa wizara ya elimu nataka nione mageuzi ya elimu, mitaala na bajeti. Mheshimiwa Ndalichako ananiona pale kazi hiyo inatekelezwa, inatekelezwa. Kwa watu wakisikia tunamsifu rais wetu, wajue tunamsifu kwa kitu hapa, hata wenyewe wanaweza ka verify. Maelekezo mengine hamyasikii wote, lakini haya yalisemwa hadharani na alikuja akaahidi.
Hapa bungeni kwamba serikali anayoiongoza itafanya mageuzi makubwa. Bajeti hii inatuanzisha safari hiyo. Kwa hiyo naombeni sana tuunge mkono kwa 100% utekelezaji wa mageuzi hayo. Sasa labda niseme kitu kimoja, na hili swala lililetwa na Mheshimiwa Jenejelly James kuhusu wanafunzi wanaorudi kutoka nchi ambazo zina matatizo ya vita, wanafunzi waliotoka Ukraine kwa sababu ya vita kati ya Ukraine na Urusi, na wanafunzi wanaotoka Sudan kwa sababu ya machafuko ya hali ya hewa. Na nitangulie kusema nchi yetu imebaki ya amani, ili tulikumbuke siku zote. Tunapoona changamoto hizo, wanafunzi wanarudi hapa, wanatafuta mahali pa kusoma, tukumbuke vile vile nchi yetu ina amani, na amani hii inatokana na jinsi tunavyoendesha siasa zetu kwa ustaarabu, kwa kuheshimiana, kwa kuunga mkono viongozi wetu. Sasa alichouliza Mheshimiwa Jenejelly James ilikuwa ni kwamba sasa tumeona wanafunzi chungu mzima wameenda Muhimbili kutoka Sudan, wala Ukraine vipi? Kwa nini wale hawajapata fursa ya kujiunga na vyuo vikuu? Naomba nitolee maelezo kidogo jambo hili na Watanzania wengine wote wasikie. Kwa wanafunzi waliokuwa wanasoma Ukraine, baadhi yao, sio wote, waliomba kujiunga na vyuo vyetu na utaratibu unaoitwa credit transfer ukafanyika. Baadhi yao wameweza kujiunga na vyuo vyetu, sio wote, kwa sababu utaratibu wa kuhamisha masomo unayosoma chuo kikuu kimoja kuja chuo kikuu cha ndani unasimamiwa na TCU. Kuna vigezo vingi sana vinaangaliwa. Baadhi yao ya wale walioomba kutoka walioenda kusoma Ukraine wamejiunga na vyuo vyetu, na sio wote walioomba kuja huku. Kwa wale waliotoka Sudan, mpaka sasa hivi hakuna hata mmoja ameweza kujiunga na chuo chetu. Mchakato unaendelea, najua kesho kuna vikao vinaanza kwa wale ambao wanataka kujiunga na vyuo vyetu, ili tuangalie utaratibu wa credit transfer waweze kuhamisha masomo yao kutoka Sudani kuja hapa. Wale walioonekana kwenye picha walipokelewa na Profesa Janabi hospitali ya Muhimbili, sio Muhasi. Muhasi Vice Chancellor anaitwa Profesa Pembe. Wale ni wanafunzi waliotoka University of Medical Science and Technology Sudan, wameshasoma miaka 5, wamekuja kwa ajili ya clinical trial, kwa ajili ya clinical training. Na huu ni utaratibu. Tumepokea hata wanafunzi kutoka Zimbabwe ambao wamemaliza masomo yao ya medicine, wanakuja hapa kuomba kufanya kazi kwenye hospitali zetu, wapate certification, alafu wanaenda kugraduate kule. Na hawa wanafunzi tuliowaona wameenda Muhimbili, na tunatakia kila laheri, tunafurahi wamekuja nchini kwetu, watafanya clinical training hapa Tanzania, watakapomaliza watarudi kwenda kuhitimu kwenye vyuo vyao. Hao wengine walioomba tutajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu. Tungependa wote tuweze kuwa integrate. Of course kuna changamoto. Kuna wengine criteria zilizotumika kuadmit katika vyuo vyao kule sio criteria ambayo sisi tunatumia kuadmit wanafunzi huku. Kwa hiyo ni changamoto ambayo TCU inafanya. Najua kutakuwa na vikao kushirikiana na Wizara ya Elimu ya Zanzibar na kwetu na TCU kuona kwa wale wanaotaka kujiunga na vyuo vyetu tutatumia utaratibu gani. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwa kweli hatujaweza kuwachukua wale wanafunzi, lakini ninavyojua na taarifa kwamba kuanzia kesho kuna vikao vitaanza kuona namna kwa integrate. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimalizie hapo, narudia tena, naunga mkono hoja hii ya Waziri wa Fedha na naomba wote tuiunge mkono 100%. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia. Nimtaja Mheshimiwa Angeline Mabula, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, na baadaye itafuatiwa Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, Waziri